Vyenye banapatianaka habaandikaki, bikiisha tutarudishiana. Ni dona dona. Unaweza patia mwenzako unité méga, ina tatizo, mais usiexagère. Pengine banaanza andika ta benzabo bo, ni mabanki zinafungiwa paske kubanki banaulizaka wewe usipokuwa nani mwanza bakia na compte yako. Mais wengine wanaanza fiancé yangu ayetu kupana ya kuexagérer. Ya tatu bongo baba pale tukasema uko garçon hasa njo wa mongo bakuu uko napotezea mtoto wa watu muda miaka 5, utamuoa utamuona na ngwa nazeekea kwao, kisha kesho naenda unaenda oa fasi ingine, ule mtoto utamuacha antuka, kila itakuwa sawa. Kweli ni kweli, aupende aupendi, hapana kupotezea mtoto wa watu muda. Na ya mwisho ndio yenye baba natukutana hako, kuanza kujuana kimwili mbele ya wakati ina maafa makubwa sana. Bajene wako banaifanya, banawaza banajifurahisha, kumbe na détruire maisha yao. Mwalimu anawaambia ni dakika 5 tu ya kujifurahisha, lakini hii dakika 5 inaharibisha maisha yote. Njo tunaambia kama kuko mwenye alishakapitia mwa hivi, ajipe moyo, ajue kama ni étape ya maisha. Baswahili wanasema kufanya kosa haiko kosa, lakini ukirudilia tena kosa njo kosa zaidi. Yaani kila yeyote mwalishakapita mubya hivi aanze maisha mupya pamoja na Mungu na asirudilie tena hivi, na kila umoya kamate mwenzake sawa na nini niliwaambia, sawa kamba, aseme nyoke na lumaka mutu me kila kamba inabakake na shituru. Wala yenye tulifundisha bajene. Bwana tubariki, amen.
Makofi, makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo.